Tunajiweka wakfu tena kwa ajili ya kuyasikia maneno yako matakatifu, huku tukijua ya kwamba Mungu wewe upo pamoja nasi na ya kwamba umetubarikia na hakuna yeyote wa kutulaani. Ndivyo ulivyo Mungu, fanya katika maisha yetu. Uliyageuza maisha yetu yaliyokuwa katika dhiki, ukatuingiza ndani ya mwanao, ili katika yeye tukapate urithi ulio bora na agano lililo bora katika Kristo Yesu. Asante kwa sababu hakuna mwovu atakayetushinda, wala yule adui hata tukaribia tena, maana ndani yako Yesu tunaenenda nasi tunaishi. Asante kwa ajili ya wokovu, asante kwa ajili ya msamaha wa dhambi, asante kwa sababu ya uponyaji wa mwili, na asante kwa sababu ya mafanikio na uzima wa milele. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe ndiye mwalimu unayetusaidia katika kuyajua mambo yote na katika kuyatenda na katika kuyaishi. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mkutano tuseme amen. Saidia kumwambia jirani yako shalom, alafu mkaribishe, mwambie karibu ukae. Haleluya. Sema amen, amen. Sema amen. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari ule wa 28 na 29. Biblia inasema, kwa maana ndani yake yeye tunaishi. Ndani ya Kristo. Haleluya. Sema tunaishi. Anaendelea anasema na tuna kwenda. Sijui Kiswahili kwa nini nimesema Kiswahili kinyepesi. Na kuwa na uhai wetu. Sema amen. Kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Haleluya. Nilitaka nisichukue hizi pointi mbili tatu, alafu nikupeleke kwenye eneo lingine ambalo tuna ushindi mkubwa nalo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sijui kwa nini najionea raha mwenyewe. Kama wewe huoni raha, shauri yako. Yaani mimi ninajihubiri mwenyewe, pamoja na kwamba nakufundisha wewe, lakini at the same time mimi najilekezea mwenyewe nianze kujipa raha kabla wewe hujajua kwamba kwa nini nacheka. Haleluya. Namba moja, nimegundua, amen, ndani yake yeye tunaishi. Ndani yake Kristo. Hebu sema ninaishi. Unaona hiyo lugha eh? Anasema in him we live and move and have our own being. Ndani yake tunaishi na sio tunaenenda kama kwa miguu, lakini tunaongezeka, tunakuwa. Haleluya. Katika kimo na katika upana na urefu ndani yake, katika kumjua. Sema amen, amen. Yaani tunaishi uhai wetu humo ndani, humo ndani ya Kristo. Yaani leo hii, dakika hii, we humo ndani ya Yesu, unapumua ndani ya Yesu, unaongea ndani ya Yesu, unafanya mambo yako yote ndani ya Yesu, unainuka, unalala, unafanya shughuli ndani yake. Tunaishi, alafu sio tunaishi tu, lakini mambo yote tunayoyafanya, tunayafanya tukiwa ndani yake. Jiulize swali, nani ndani ya Yesu anaweza ingia? Niliwahi kuhubiri nikasema maneno haya, na najua ni ngumu kithiolojia kueleweka. Mungu aliweka mwanadamu katika bustani ya Eden, lakini ndani ya bustani ya Eden palikuwa na kasoro zake. Kasoro zenyewe zilikuwepo ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwepo ndani ya bustani, ambao matunda yake yana mauti ndani. Na ndani ya bustani humo humo palikuwepo na mnyama anaitwa nyoka. Haleluya. Huyo nyoka pamoja na kwamba alikuwa mle ndani, alikuwa ni dhaifu, ila tuliambiwa alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote kule kwenye bustani. Alafu Adamu na mkewe Eva au Hawa walikuwa hawajawahi kuvikwa sisi tulichovikwa leo. Namba moja, walikuwa hawajajazwa Roho Mtakatifu, hawajawahi kupewa Holy Spirit. Namba 2, hawakupewa nguvu. Wao walibarikiwa wakaambiwa katawale.
Tunaelewana eh? Sema amen amen. Nendeni mkatawale samaki, ndege wa angani na viumbe vyote vitambaavyo. Sisi ni tofauti na Adamu wa kwanza. Sisi hatuingizwi kwenye bustani ya Eden. Sio mpango wa Mungu kuturudisha Eden. Sema amen amen. Haleluya. Mpango wa pili wa Mungu ni kulitengeneza taifa kupitia Abrahamu. Akamzaa Isaka, akampata Yakobo. Yakobo akatoka makabila 12, wakakuwa katika nchi ya Afrika, wakaruhusiwa kwenda nchi ya Kanaani, wakawa taifa linaitwa Israel. Kanaani pale, Kanaani. Mungu akawapeleka Kanaani. Kanaani sijui kulikuwaje, lakini ninajua story ilivyo. Haleluya. Sema amen amina. Mungu zamani alipokuwa anatamani kutembea duniani, mlango wake wa kushuka duniani ulikuwa pale. Mlango ulikuwepo pale. Au niseme ngazi ya kushuka ilikuwepo pale, ambapo waliona wengi katika maandiko, hapa kuna mlango uliofunguka. Na Yakobo aliona. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen amen. Daudi aliona. Alafu hata na wakati Yesu anabatizwa, tuliona mbingu ilifunguka pale na Roho Mtakatifu akashuka pale. Kwa hiyo pale palikuwa na kati ya mbingu na dunia mlango wa mawasiliano, connection through hapa na pale. Mungu alikuwa anateremkiaga pale. Kumbe naye Ibilisi alikuwa anajua kwamba sahihi kwenye eneo la kukimbilia kujiweka makao yake ili amiliki dunia, akakae pale Yerusalemu, akakae kwenye ile nchi. Lakini kumbe Mungu naye alikuwa amekusudia wazaliwa wake, taifa la Israeli, wakae pale. Kwa hiyo wakati wanaandaliwa kuwa huku Misri wapelekwe Israeli, tayari katika ile Israeli walishaenda watu wanaitwa Wakanani, walishaingia kwenye ile ardhi. Na Wakanani ni makabila zaidi ya 7. Nayo makabila, sijui nitawekaje lugha unielewe. Haleluya. Haleluya. Iko hivi. Ni ngumu lakini acha niiseme. Bwana Yesu asifiwe. Gharika ilipoangamiza dunia, Mungu hakutaka wanadamu angamie. Haukuwa mpango wa Mungu. Tunaelewana eh? Ila kipindi wakati wa Kaini alipoanguka akakimbia, Biblia inasema Kaini alienda mahali akajenga mji, naye akaoa kule akapata na watoto. Wahubiri wengi wanajiuliza alioa nani? Maana walikuwa hakuna watu. Tunaelewana eh? Kulikuwepo na viumbe vilivyoasi, viumbe vya rohoni vilivyoingia kwenye uasi, vikatembea na wanadamu. Nitakuonyesha hivyo viumbe hata leo mnavyo. Unapenda nikuonyeshe? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanalala usiku, wanaotea, wanatenda tendo la ndoa. Wapo. Ni kitu gani kinakuja kulala na wewe kinafanya tendo la ndoa? Ziko roho zinazofanya hiyo kazi mpaka leo. Na wanazaliana wao kwa wao. Na hizo roho ili kuzishinda, hizo roho zinazozaliwa kwenye zile tendo, wakati wa ndoto umelala unahisi nimelala na kiumbe. Nimeshawahi kuona mimi kabisa kwa watu wengi na niliowafanyia maombi, wanaamka asubuhi wako hoi kabisa kwa sababu ya mambo yaliyotokea usiku. Hoi kabisa. Na nishawahi kukutana na viumbe kwenye mkutano wa injili kama huu pale Arusha. Mmoja katika hao viumbe walianguka kwenye mkutano, wakapelekwa kwa ajili ya maombezi pembeni. Pepo anaonekana kama hataki kutii na vurugu zake ni nyingi, na ni binti wa miaka 16. Hali ilikuwa ni ya kuparangana, kukemea na kunyamazisha, lakini binti hanyamazi. Kipindi kinaenda, mimi namaliza mkutano, bado wao wanapambana na kasichana kamoja, wana maombi. Nikaenda ili niwasaidie. Kale ka mwanamke kadogo kakaniambia, mnanisumbua sumbua hapa, niacheni niende kwetu. Sasa mimi nikaona, nikajibu kibinadamu kawaida, Kuruhusu, ondoka, nenda zako sasa. Ile nimesema nenda, kakapotea mbele ya macho. Tuliokuwa pale, pamoja na kwamba kulikuwa na vijana wenye nguvu, wote walionekana wakitaka kukimbia. Nikamwambia sasa mkikimbia mkakutana nacho huko njiani, ni heri mrudi hapa tukishughulikie kwenye ulimwengu wa roho sasa. Tukashikana kuomba, sijui kilichoendelea, tukatawanyika, giza limeingia. Asubuhi tukasikia kuna binti ameonekana ameanguka kwenye makorongo ya maji ya mvua, kuna makorongo makubwa pale. Wakaenda wakamchukua, wakampeleka ofisi ya kijiji. Na mimi nikaenda kuangalia ni nini, nikamkuta na yule binti tuliomwombea jana. Nikamuita mwenyekiti wa kijiji, nikamwambia huyu si mtoto wa kawaida, huyu unayemuona si tulikuwa tunamfanyia maombi kwenye mkutano jana, kakapotea. Sema mwenyekiti alikuwa ni Mbaptisti, akasema we tukaombee tena. Nikamwambia siku kaombea, tukarudishe kwenye akili, tukaulize yeye ni nani. Nilikuwa na wanamama wana maombi wa huduma yangu, na wao wako spiritual kweli. Unajua wana maombi usifanye mchezo wa kubaliki kushindwa. Sema amen, amen. Kwa hiyo kakarudi kwenye akili, tukakauliza jina, kakasema kanaitwa Maureen. Kakaeleza mamake ni Msomali, baba yake ni Msukuma. Tunaelewana eh? Amezaliwa Mwanza. Mama yake akati amezaliwa, mama akafa. Mama akafa. Baba ni mwanajeshi. Katoto kanalelewa na baba, hakana mama. Lakini katoto kanamwona mama yake anakuja kumlea, wakati wanajua wamemzika. Katoto kananyonyeshwa, kanalelewa, kanaishi mpaka kamefika mahali wazazi wanafikiria sasa katoto tukatafutie shule nzuri. Wakakapeleka kwenye shule yenye kusimamiwa na msaada wa wazungu Uganda. Kakaenda kusoma kule Uganda. Kule Uganda ile shule walioenda kusoma ni mtandao ambao mama yake huyu mtoto ndio anaosimamia kule. Unanielewa eh? Kwa hiyo akawa sasa wazazi wanakuwa convinced tumtafutie shule ndani katika hilo kundi la kifamilia, wakatoa ushauri tumpeleke Kampala. Kwa hiyo mtoto akapelekwa Kampala. Kumbe kule kuanzia mkuu wa shule mpaka watoto wengine, timu hii moja. Tunaelewana eh? Haleluya. Watu wa Mungu tunaelewana hapa? Kwa hiyo katoto kakajua kama mama yake anamtunza, baba yake yuko kule. Baba akatengenezewa mazingira, maana ni binadamu kamili, akatengenezewa mazingira ya ajali akafa. Kwa hiyo mtoto akasadikika ni yatima, lakini kamepata wafadhili kule Uganda. Sasa wafadhili wanaendelea kumtunza, kumbe sio wafadhili, ni ulimwengu wao. Kwa hiyo mtoto anapewa introduction katika mazingira ya mama yake anayoishi na watu. Haleluya. Imeenda hivyo, akaletwa huyo binti sasa ameshakuwa msichana qualified, akaletwa Arusha kwa ajili ya kumsaidia mmoja katika mitume manabii walioko Arusha kukuza kanisa. Halo, mnaonaga watu wanakimbiaga kwenye mikutano kama hawana akili. Kumbe kuna vitu watu wameshatengenezewa ili waharibiwe kabisa, wasimuone Yesu, waone mtu fulani ndio super na sio Yesu tena. Na ukienda kwenye hiyo mikutano hutasikia jina la Yesu linatajwa mara moja, hata mara moja. Mlishawahi kwenda kwenye hiyo mikutano wengi. Haleluya. Haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie si ajabu na yale maji wanayopewaga kule yanatokaga kwao. Naongea kitu cha kweli. Sasa yule binti tukamhoji, wewe sasa, kwa hiyo umekuja hapa kufanya nini? Nililetwa niharibu mkutano wako nikashindwa. Nilipoanguka timu yangu katika ulimwengu wa roho wakaja kunisaidia, wakashindwa kuniondoa kwenye mikono yenu. Lakini uliponiruhusu nitoke, niliweza kuondoka, ila njiani nikashindwa tena kuendelea na ndugu zangu na mama yangu alikuwepo, nikaanguka kwenye hayo makorongo. Sasa story ikaishia hapa. Mama mmoja katika wa maombi wa kwangu akasema, mtumishi, Tusimwamini mtoto, tumsaidie, tumuombee afunguke. Nikamwambia mama, hujawahi kusoma Biblia. Hivi viumbe vipo, vinatembea duniani, vina nguvu mno, vimekaa na sisi, vinaishi na sisi, lakini huwezi kuvielewa haraka. Hello? Na watu wananisikiliza hapa eh? Mama yule anaitwa Mama Viki akaniambia, Pastor, mimi naamini atafunguliwa, nipe mimi nikakaa naye nyumbani. Akang'ang'ania, akaenda naye nyumbani. Mama amejenga bonge la nyumba, ana room za kutosha. Akamweka kwenye room ambayo watoto wake analala. Baadaye mume akasema, tutoe watoto huku, tumwache huyu Morini alale huku peke yake. Wakamwacha yule dada kwenye chumba. Kamekaa vizuri, kanajifanya kazuri, hakana shida. Kwenye usiku wa saa 6, yule mama na mume wake wamejenga boma la mbuzi na kondoo hapo nje. Wana eneo lao la kufuga wanyama. Usiku wakasikia sauti kama ya paka anakwaruza mlango na makucha. Wakamka, tunasikia sauti kama mnyama anayekoroma akikwaruza mlango. Wakamka ili waende kuangalia huyo paka ameingia, na sisi hatufugi paka. Kwenda kufungua mlango, chui wa mnyama wa porini. Yule dada kawa chui, akawarukia Mama Viki na mumewe. Bahati nzuri kitu kilichotokea ni jina la Yesu alitaja. Ile jina la Yesu, yule chui akashindwa kuwajeruhi, lakini akaangukia nje ya nyumba, akaingia kwenye boma la wanyama. Alikuwa na mbuzi na kondoo, aliwararua hata ngozi haikuonekana, mifupa alipasua pasua yote. Mpaka leo hatujamuona huyo Morini. Hello? Yule mama na mume wake, nawaambia kweli mbele ya Mungu, walishindwa kukaa kwenye nyumba mpaka leo, wameiuza, wamekimbia Dar es Salaam. Kwa hiyo nazungumza kitu ambacho naelewa ninachokizungumza, kiko kwenye Biblia. Kiswahili kwenye Biblia ni lugha dhaifu sana. Lakini Kiyahudi, hawa viumbe, Nebukadneza alipoamka usingizini, alipolala usingizi, akaota ndoto, akafadhaika sana kwa ajili ya ile ndoto, lakini haikumbuki. Akatafuta wanajimu na waganga na wapiga ramli wamwambie ndoto na tafsiri yake. Sawa sawa eh? Nasikilizwa eh? Haleluya. Kwa nini mkuu naongea haya? Lakini itawasaidia. Naenda kuna point mahali itawasaidia. Tunasikilizana eh? Haleluya. Nipungie mkono kama unanisikiliza. Nebukadneza alipoamka, alipotafuta wa kumsaidia kujua ndoto, hakupata. Ikasadikika yuko mtu anaitwa Daniel. Daniel akaja akamwambia, naomba nipe muda alafu nije nikwambie ndoto uliyoota na tafsiri ya hiyo ndoto. Daniel akaenda akamwomba Mungu. Daniel akaonyeshwa maono, akaonyeshwa kitu alichokiona Nebukadneza mfalme. Akaiona sanamu kubwa mno, kubwa mno, kutoka chini mpaka juu kwenye mawingu. Na ile sanamu kichwa chake kilikuwa cha dhahabu, shingo na mabega yake na kifua kilikuwa cha fedha. Kuanzia hapa kwenda hivi nilikuwa ni shaba, miguu kule chini ni chuma na udongo. Mfalme akasema, ni kweli hiyo ni ndoto niliyoiona. Akamwambia, na hiyo ndoto ulipoiona, uliona jiwe lilokuja likaipiga hiyo sanamu likaivunja vunja vipande. Akasema ni kweli, na lile jiwe likawa kubwa mno. Ni kweli hiyo ndoto. Akamwambia, sasa tafsiri yake ni hii. Kichwa ni wewe, e mfalme, ufalme wako. We mkuu umetawala na Mungu amekupa hiyo neema, umetawala dunia. Ufalme wako unaondoka, utakuja ufalme mwingine ambao utakuwa ni kama fedha. Alafu nao utaondoka, utakuja ufalme mwingine wa tatu ambao ni kama shaba, nao utapita, utakuja ufalme wa mwisho wa nne. Ukitaka kusoma hiyo, soma Daniel sura ya 2, utakuta hiyo story. Daniel sura ya 2. Na ule ufalme wa nne akasema mwisho huko chini kwenye ule ufalme, vidole na miguu ya yule sanamu ilikuwa ni chuma na udongo wa matope. Chuma na udongo wa matope. Akasema hivi, huyo udongo na hiyo chuma vitakuwa havina uwezo wa kushikana, lakini ndivyo alivyo Kwa kuwa chuma huvunja kila kitu na uharibu kila kitu. Kwa kuwa huo udongo na chuma watachanganya mbegu zao, watachanganya nafsi zao. Nafsi, anasema nafsi Kiyahudi, nafsi tunaita nafsi. Kwa hiyo wataingiza nafsi zao, wataingiza roho zao zichanganyikane na mbegu za wanadamu. Ukisema mbegu ni zile za uzazi, ni mbegu za uzazi, na chuma ambacho ndicho kinaharibu kila kitu ni roho, inaitwa nafsi. Haleluya. Kwa hiyo watachanganya wapi? Kwenye tendo la ndoa, kwenye uasherati. Kwa hiyo hicho ni kizazi kitakachotokea kwa njia ya uasherati. Halo. Na ndiyo maana kwenye eneo hilo, kwenye Agano Jipya hatuna sheria. Agano Jipya halina sheria, hatuna sheria. Tulikombolewa kutoka kwenye sheria. Lakini mitume walipokaa wakasema tuwaandikie wa mataifa, jambo ambalo sisi tusije tukawaekea mzigo, wajiepushe na sanamu na damu na mnyama aliyekufa wasile ambaye hakuchinjwa na uasherati. Kwa nini amewekwa uasherati? Haleluya. Kwa sababu neno uasherati kwa Kiyahudi ni kuzalisha nafsi. Maana yake ni kuzalisha jeshi litakalokuja kinyume na wewe mwenyewe. Ndio maana mnaambiwa acheni uasherati, watu hawaelewi. Wakishaingia kwenye uasherati kuna vitu lazima vitaanza kutokea kwenu. Namba moja, ufilisi wa kimaisha, kiuchumi lazima mtakuwa nao. Namba 2, magonjwa mabaya kama kansa yasiyoponyeka. Ni zile nafsi zinatengeneza, zimeingiliwa na mbegu ya kibinadamu. Haleluya. Hii ni ngumu hii. Sijui kwa nini naeleza sasa hivi. Lakini faida yake iko wapi? Hawa jamaa hawaondokagi kwa maombi. Waliozaliwa kwenye mwili wako kwa tendo la ndoa lisilompendeza Mungu hawaondolewagi kwa kuombewa, toka, toka, shindwa, haiondokagi hivyo. Wayahudi tunajua jinsi ya kuwaondoa, na sisi hatuwaondoi kwa kuwaambia ondoka. Kwenye elimu ya Kiyahudi, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Mkiinywa tu hiyo damu, zile nafsi zinakufa popote zilipo. Popote zilipo. Sasa tatizo, wewe sio mwasherati, lakini mwanao mwasherati. Unazaa mtoto mzinzi, kaenda kakutana na hivyo viumbe kama Msukuma aliyemzaa Morini. Unapambana na maisha, unajaribu kufanya kila kitu, hakiendi. Wewe umejilinda, hujawahi kufanya uasherati, lakini umezaa watoto wameenda Dar es Salaam, wako chuoni, wanaenda kule kutafuta kazi mahali, wanakutana na hivyo viumbe, vimekaa kila kona, vimeshika biashara kubwa kubwa, zimeshika ofisi kubwa kubwa. Mtoto wako ana vyeti, anatafuta kutafuta kazi, hapati. Hayo majamaa yamekaa hapo, na yakitaka kumpa nafasi yanampa masharti, washerati. Na vikiingia huko vinabanwa. Akishazalisha nafsi kule, ile nafsi wewe kama mtu ulikaa mwilini huioni hiyo nafsi mpaka wajidhihirishe wao, huwezi kuwaona. Hello. Sijui kwa nini naongea haya. Sasa hivyo viumbe vilikuja vikaangamizwa, viliongezeka sana kipindi wakati wa Nuhu. Hawawezi kukubali Injili, hawawezi kuamini, ambaye Yesu alikutana nao walipokuwa mwilini. Ninyi baba yenu ni shetani. Aliwaita kabisa, baba yenu ninyi ni uzao wa nyoka. Kabisa, waliitwa uzao. Muko kwenye mwili, watu hawaoni, lakini mimi nilio rohoni Yesu anawaona. Ninyi ni uzao wa yule baba yenu shetani. Jamani, sio tu aliwaambia, walijijua ni uzao. Walimpinga peupe. Hawawezi kuikubali imani. Biblia inasema hata wakiona mtu amefufuka kwa wafu hawawezi kuamini. Maana asili yao ni ya uasi kuanzia mwanzo. Sasa ole wenu, mnafikiri mmeona wanawake au wanaume huko njiani wazuri. Kazi iko na wana hela ya kuonga.
Unaona baba yako anakufa mapema, unafikiri tu Mungu kamchukua, kumbe wewe ndio umesababisha, umeleta jeshi nyumbani. Nawaambia kitu cha ajabu sana, hamkielewi. Lakini kesho tunakula ushirika wa meza. Nakwambia hivi, kama utaelewa, ngoja ushiriki meza. Kama wapo katika maeneo wamezuia usifanikiwe, wamezuia afya yako isikae vizuri, wamezuia uchumi, wamezuia ndoa ikae vizuri ya wazazi, maana wazazi wameishi kuanzia udogo, wamefika mpaka watu wazima, alafu eti wanakuwa watu wazima wanagombana. Wanaachanaje wakiwa wazee? Haiwezekani. Kuna kitu. Halo, kile kikombe tukikishiriki, mama yangu, wanaangamia. Wawepo popote, wanapotea, yani kama nta. Zile roho sasa zinakosa direction, maana hazina mwili wa mtu wa kwenu, zinakosa DNA ya kwenu, zinatafuta nyumbani ni wapi, hazioni, zinapotelea njia zingine. Sasa unakuta magonjwa yanatokea, yanapona, mauti ilikuwepo haipo tena, umaskini ulikuwa umekithiri, sasa tunaanza kuona maisha yanabadilika, kwa maana kuna kikombe wamekishiriki wa Kristo. Lakini tumekuwa tukinywa kile kikombe, wengine hatujui maana yake. Kumbe kazi yake pia ni kuua hilo jeshi hilo. Ambapo Israeli walikaa Misri miaka 400 hawakujua, hawakutambua hilo mpaka wamechinja Pasaka, ndio zile nafsi zinaachia, wanapata uchumi, wanatoka kwenye kifungo, wanaona Kanaani ile pale. Na mimi nataka Mungu atusaidie. Sasa sijui kwa nini nimeenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kikaenda kipindi watoto wa Hamu wakalaaniwa. Kwa nini wamelaaniwa? Hamu amemuona baba yake uchi wake. Wow. Baba anazinduka katika ile usingizi waliokuwa wameulala, akajua kitu ambacho Hamu amefanya. Kwa hiyo hakuweza kumlaani Hamu, maana Hamu mwanae, nazungumza habari ya Nuhu. Hamu mwanae Mungu alimbariki katika sura ya 9 kitabu cha Mwanzo. Mungu akabarikia watoto wa Abraham, wa Nuhu. Kwa hiyo Nuhu hakuweza kuweka laana juu ya watoto. Akalaani vitukuu. Hivyo vitukuu vikaitwa Kanaani. Tunaelewana eh? Havijazaliwa, lakini Nuhu akatamka vitukuu vya Hamu vikaingia kwenye laana. Ile laana wale jamaa walipotokea, kwa nini walipata kuingia kwa Hamu na hiyo laana ikaingia kwa Hamu? Ni kwa sababu mke wa Hamu ni ile generation, lakini tayari wameshafunga ndoa na Hamu. Hello. Hii ndio hatari ya kuolewa au kuoa mwanamume usiyemjua au mwanamke usiyemjua. Unaleta kisirani nyumbani. Sijui kama nasikilizwa hapa. Oh. Wangapi wananisikiliza? Bwana Yesu asifiwe. Ni elimu ngumu eh? Ni ngumu, si ndio eh? Kwani ulishawahi kugundua hiyo? Na mimi nawaeleza sasa, si Biblia imetoka kwa Wayahudi. Haleluya. Kwa hiyo tunaanza sisi kujua kabla mjajua nyie. Sasa wajukuu wa Hamu ndo Kanaani. Kule Kanaani makabila 7. Yale makabila majina yao Wahiti wa hivi, ukiyachunguza kwa lugha ya Kiyahudi yote yana maana ya uasherati. Yote yana tafsiri ya uzinzi. Halo. Kwa hiyo ongezeko lao na nguvu zao ni pale uzinzi unapoongezeka. Na ndiyo maana unakuta kule Sodoma walibidi wachomwe moto wote, maana walizidi kwenye kiwango ambacho ni Lutu peke yake aliweza kuokolewa. Wengine wote hakuna hata. Na ukiangalia hiyo roho ipo hata hapa Mafinga. Ipo. Uasherati umekithiri kwa kiwango. Ulaya imeshapitiliza, si uasherati tena, wanaoana jinsia moja. Sasa jinsia moja nilikuwa thamani hata kwenye Biblia tunasoma. Wamezidi zaidi ya jinsia moja. Mwanamume anaondolewa sehemu zake za uume, anavalishwa za wamama. Anapasuliwa, anaingiziwa uumbu tumbo la mwanamke la uzazi. Anabeba mimba. Alikuwa anaitwa John, sasa anaitwa Jacqueline. Anaolewa. Wamepitiliza. Hello? Hello? Wamefika mahali wameingilia jinsi ya wanadamu. Zile vinasaba vya binadamu vinaitwa DNA. Wamevitengeneza, wameanza kutokea kwenye maeneo ya huko Ulaya. Wanadamu wanazaliwa wenye jinsia mbili hivi wengi. Mwanamke mtu, mwanamke, mwanamume, mke, mke, mwanamume. Mgala? Mudala kuboshi. Hii dunia ni hatari. Alafu wewe unakimbilia kwenye maji ya upako, hujui yameletwa wapi. Mnakimbilia mafuta, hamjui yametolewa wapi. Unatoka huko unakuwa mwasherati hujawahi ona. Jamani, mnajua sasa hivi roho ya uzinzi ni kubwa? Imefika mahali imeongezeka kwa kasi mpaka kwenye shule za msingi. Inatisha. Inatisha. Unafikiri mwanao ameenda kusoma, ngoja umkute kwenye WhatsApp wameshamrekodi. Utajuta kwamba ni mwanangu. Anavyojua kucheza mauno, na wewe mzazi hata hujawahi kujuaga hiyo kama ipo dunia. Tunaangalia huko mpaka tunasema, Mungu uturehemu na kizazi hiki. Lakini nikwambie kitu. Nikwambie, ukikishika kile kikombe hivi kama vile kule Misri, sema tu hawatabaki tena wote wa Kanaani. Sema amina amina. Wahiti na Wahivi waliojiingiza katika nyumba yangu kwa njia ya uasherati, wakazaliwa na watoto wangu au na ndugu zangu, kwa ajili ya kuniletea mateso ndani ya nyumba yangu. Kuanzia leo kikombe hiki cha damu ya Yesu, kama kilivyofanya Misri, kikawaangamize na hii miungu. Nakwambia hivi, watapukutika, watapukutika, watapukutika kwa viwango vya juu. Alafu utaanza kuona maendeleo, uchumi, afya, mambo yanaanza kutokea. Kumbe jamani, nilipitia mahali pagumu.